Enzi za ukoloni, Senior Chief alikuwa pale, kisha kumkabidhi mwanawe Paul Koinange ambaye alifariki mwezi Machi mwaka huu. Lakini sasa kiti hicho kinaonekana hakijaenda uongozini, bali kimeenda sasa kwa upande wa chama cha UDA, chama chake naibu Rais William Ruto. Hii inamaanisha nini kwa siasa za Mlima Kenya, Maimuna?
Wakesho, suala la uchaguzi mdogo huu wa Kiambaa, kwanza ni muhimu sana watu wazingatie kwamba kiti kimeondoka kutoka kwenye familia na sasa kiti kimeenda kwenye familia nyingine. Kwa hiyo demokrasia hapo kidogo inaonekana imezidi kuenea katika sehemu ya Kiambaa. Kwa upande wa ushindi na mwelekeo wa Mlima Kenya, tuseme hivi ni vita vya ndani kwa ndani kwanza, sio vita vya watu wengine. Hivi ni vita vya ndani kwa ndani hapo Jubilee. Sasa vimejitokeza wazi, na tangu mwanzo vilikuwa vishaanza kujitokeza, lakini vimezidi kukithiri kwamba vita vimekuwa vikubwa zaidi, kwamba wanakuwa wanapingana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu UDA inasemekana kwamba ni katika vyama ambavyo vilikuwa Jubilee. Sasa ikiwa Jubilee yenyewe na dada yake ama na mtoto wake ni wanagombana, inamaanisha hivi vita vilivyokuwa katika Jubilee vimejitokeza nje kwa uwazi mkubwa zaidi, kwa sababu mwanzo wa muungano, maanake hili ni tatizo la muungano, walipokuwa wameungana, waliungana kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ule muungano wao yaonekana ulikuwa na utata, watu hawakukubaliana kwa sababu ungana waendelee mbele. Waliungana kwa masuala fulani ambao pengine hayakutekelezwa, ama wameungana kwa sababu ya hoja ya kumshinda mpinzani. Sasa ndio sababu ya kuona kwamba ule muungano haukushikamana vizuri, leo umeweza kusambaratika. Lakini tusichukulie ushindi wa Kiambaa tukasema sasa huu ndio mwelekeo wa Mlima Kenya. La, huu ni ushindani wa ndani kwa ndani, huu ni ushindani wa nyumba moja, wa ndugu moja. Sasa itakapokuwa upinzani umetoka kwengine, tutaona mambo tofauti. Mlima Kenya kwa miaka mingi unajulikana, huwa wanashikana wanapokuwa wana upinzani kutoka nje, ili isiwe sababu ya kufurahika hapa. Hii ni demokrasia yao ya ndani kwa ndani na vita vyao vya ndani kwa ndani. Lakini itakapofika wakati kwamba sasa wachunge eneo lao, wachunge uongozi wa nchini, utaona tofauti itatokea.
Lakini Maimuna, tunafahamu kwamba hii ni ngome sana ya Rais Uhuru Kenyatta, lakini tunachofahamu ni kwamba kufikia sasa eneo hilo la Mlima Kenya lingali linatapatapa, hawajajitokeza waziwazi kwa sauti moja kusema ni nani wanayemuunga mkono kwenye siasa za uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini tunafahamu kwamba Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa ni kwa udi na uvumba achukue nafasi hii, maanake ilikuwa kama tegemeo kwamba sasa hii itakuwa inaonyesha kwamba angali na ule ushawishi katika eneo hilo la Mlima Kenya kama rais na vile vile kama msemaji wa eneo hilo ilivyo kwa sasa. Lakini kuondoka kwa kiti hiki inamaanisha nini? Tunajua kwamba kina Amos Kimunya ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge alikuwa ametukwa jukumu wakiwa na kina Kieni Kanini Kega kuhakikisha kwamba kiti kile kinarejea katika eneo la Jubilee ama chama cha Jubilee. Lakini ilivyo ndivyo hivyo, itakuwaje sasa?
Wakesho, unaelewa siasa zetu.
Naam.
Siasa zetu si siasa za miaka 20 wala miaka 50. Hii ni siasa za mwaka mmoja, miwili, minne. Ikimalizika mitano kutakuwa na mabadiliko. Jubilee haitakuweko katika 2022. Kutakuja kitu kingine kina jina lingine, na hapo ndo utakapoona watu wanabadilika. Ni sawa sawa na leo ukavaa nguo ya blue, kesho ukavaa nguo ya green, Ijumaa una nguo nyeupe. Kwa hiyo ndio namna ilivyo katika siasa zetu. Watu wanahama vyama baada ya vyama, utafikiri wamebadilika, kumbe ni wale wale. Kwa hiyo mi sitashangaa baada ya huyu aliyeshinda hivi jana na kuamkia leo, ikifika 2022 kuna chombo kipya na mvuto mpya, na yeye atakuwemo humu ndani. Kwa hiyo hii hata isitutie wasiwasi.
Naam.
Rais anaondoka, anakwenda zake, ana hiari ya kuwapa kiongozi, ana hiari ya kuamua anaenda kupumzika. Ikiwa ataamua ataka kujiingiza katika haya matope aendelee nayo, atafute kiongozi ambaye atamsupport yeye, ataona tofauti yake. Kama atakuwa na sauti tutaiona. Lakini mpaka kwa dakika hii, huo mvutano ulioko ndani ya Jubilee ndio utakoleta mabadiliko mengi, kwa sababu nusu yake watakuwa wamemfuata makamu wa rais na nusu yake watamfuata Uhuru Kenyatta. Lakini ikiwa Uhuru Kenyatta aenda nyumbani, Ule ushawishi mkubwa zaidi utatokea kwa upande gani? Itategemea kama atazungumza na Kenya nzima ama itategemea atarudi awalete watu wake pamoja, lakini kwa minajili gani? Kwa sababu tayari nusu wameshajiamulia watakwenda na makamu
Na hivi unaona kwamba hii ni zamu sasa ya ngome ama kambi ya naibu rais William Ruto kusherehekea vifijo, nderemo kwamba hoe mwaka 2022 sisi hao tunakuja. Maanake tunajua kwamba sasa hiki ndicho kiti cha kwanza katika bunge cha chama cha UDA, kile ambacho walikuwa wamepata katika eneo la Msambweni ndio walimuunga mkono, lakini alikuwa mgombea wa kujitegemea.
huru.
Sasa hivi washerehekee kwamba hii ienda ikawa sasa ni kionjo tu cha siasa za mwaka ujao.
Hakuna ubaya wa kesho kusherehekea kwa sababu wamefanya bidii, wametia bidii kuingia katika ngome ya rais, ngome ambayo ilikuwa ni ya Jubilee. Kwa hiyo hata kama wangeshinda na kura moja, tayari hapo ni wanaweza kusherehekea kwamba ni mtu wao, ni kijana wao, wameweza kumuingiza na wamepata kiti kimoja.
Naam.
Kwa hiyo ni ishara kwamba kuna wafuasi wanaweza kwenda mpaka mwisho na wakaweza kuipatia UDA viti muhimu katika sehemu muhimu muhimu. Hiyo ni inapa nguvu pia kwamba ikiwa tumeweza kupata kiti katika Mlima Kenya, basi tunaweza kupata kiti mahali popote pengine. Na lakini kusherehekea kwenyewe ni kwamba sasa wajipange kwamba walilofanya Mlima Kenya pengine litafanya kazi Mlima Kenya, pengine haliwezi kufanya kazi maeneo mengine. Kwa hiyo waendelee na bidii zao na kuamini kwamba kiongozi wao ndio anayewaongoza vizuri, wapate kupata viti vingine. Kusherehekea sio kubaya, hauwezi kulia ukiwa umeshinda. Na pia wale ambao wameshindwa waangalie ni mahali gani wamekosea, ni mahali gani itabidi wajipange. Paweza kutokea sehemu zingine ikabidi waende wakasimamie kura tena. Kwa hiyo ni lazima warudi wakajipange, waone kwa nini watu wametoka kiasi kwamba wakaweza wakashindwa.
Mwisho kabisa kwenye swala hilo Maimuna, tunafahamu kwamba wadadisi wengi wamekuwa wakisema kwamba Kariri Njama ni mtu ambaye ni wa chama cha Jubilee. Wengi wamemtaja kuwa mtu ambaye ni maarufu sana, mtu ambaye amekuwa akifahamika sana na wakazi huko kuwafanyia maendeleo, lakini wakasema kwamba huenda chaguzi ama uchaguzi wake wa chama ambacho ni chama cha Jubilee umemsaliti. Wewe unaweza ukakubaliana na hilo ikizingatiwa kwamba hichi ni chama chake rais? Hivi watu kutoka Mlima Kenya wameanza kususia upande wa Jubilee.
Unajua, saa nyingine aweza akatokea kiongozi mzuri lakini akachagua chama kwa wakati ule ikawa si chama maarufu ama ni chama kimekatalika. Pengine wangetaka kweli kumchagua Njama, lakini kwa sababu amekuja na chombo ambacho tayari kimekuwa na utata na kimekuwa na shida nyingi. Pengine yeye mwenyewe kama kiongozi hana shida, na pengine kweli amesaidia wananchi na wananchi wanamtaka, lakini chombo alichokuja nacho ni makosa.
Naam.
Utaona wengine kama Msambweni alikosa chombo, ikabidi awe akasimame kibinafsi, awe huru. Kwa hiyo watu kwa vile walikuwa wanamtaka wakaona hata ukiwa huna chombo sisi tutakuchagua wewe.
Naam.
Mfano mwingine ni kama Mohamed Ali Wanyali ambaye ni mbunge wangu.
Naam.
Pia ilikuwa ni hivyo hivyo, ukikosa chama lakini kama watu wanakutaka watakuchukua. Na hata ukija na chama kibovu ambacho hakijulikani, ikiwa watu wanakutaka watakuchagua. Na watu wakiamua, hata uje na chama kizuri kimekuja na dhahabu juu yake, ikiwa hawakutaki, hawakutaki na watakuonyesha hawakutaki. Haimaanishi wanakuchukia, la, hawataki huo msimamo ambao umekuja nao.
Maimuna, itakuwa sio vyema kumaliza pengine kiambo hiki cha siasa bila kutaja huko pwani wewe mwenyewe uliko. Tunajua kwamba tumeona siasa za ugavana katika eneo hilo. Tumemwona upande wake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akija hapo akizindua mpango mzima wa NHIF kwa baadhi ya wakazi, lakini tukaona ni kama ambao wanataka kumuidhinisha Abdul Swamad Sharif kuwa gavana kumrithi Joho. Sijui kama hilo limejitokeza. Hizi siasa zitakuwaje? Ni wagombea wangapi wamejitokeza? Wewe mwenyewe umejitosa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kwanza tuangalie hao viongozi ambao wamejitosa, ambaye ni makamu wa gavana Bwana Kingi na Abdulswamad ambaye ni mbunge wa Mvita na Suleiman Shahbal ambaye ni mwania mara kadhaa wa kiti cha gavana.
Naam. Naam.
Hao wamejitokeza wazi na kusema kwamba wanataka kusimama gavana wa Mombasa. Na juzi juzi kweli Raila Odinga alifika na akaweza kuzindua mradi wa constituency ya Mvita ambao Abdulswamad mwenyewe ndo alikuwa ameusimamia na kuzungumza na wananchi. Lakini katika ile harakati za kuzungumza walijitokeza baadhi ya viongozi wa Mombasa ambao ni maseneta na wabunge kuhimiza kwamba kiongozi wanayemtaka kumrithi gavana 001 ilikuwa ni Abdulswamad, na kila mmoja akamzungumzia kwa vizuri, wakamsifu kwa sababu ni mwenzao na chama wako chama kimoja. Wakasema wangependelea kwamba Abdulswamad awe amrithi gavana 001. Ile yote ukiwa umeitizama na umesikiza vizuri, ilikuwa ni kama kumshinikiza baba, yani Raila Odinga, apate kumpa wasia ama ampe mkono, aseme kwamba Abdulswamad ametosha.
Naam.
Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya ikashindikana, kwamba baba akasema wacheni wananchi wenyewe waamue, kwa sababu hakutaka kuonekana kupendelea, kwa sababu yeye azungumzia mara nyingi demokrasia ya chama. Hakutaka kuonekana amependelea, kwa sababu kuna Shahbal ambao ameingia hivi majuzi katika chama cha ODM. Ingekuwa sasa ni kumwambia Shahbal kwamba wewe hatuwezi kukupa tikiti, lakini ni kama amemhakikishia na yeye Shahbal na Kingi na wengineo watakaotokea humo ODM kwamba njooni mpiganie na wananchi wenyewe watawachagulia. Lakini amefanya jambo lingine kinyume, kwamba katika wale ambao wamemaliza muhula wao magavana, kuna gavana Kingi na kuna gavana 001.
Naam.
Aliweza kumshika mkono gavana 001 akasema huyu tayari ameshakuwa, sasa tutakatumpeleka katika siasa za kitaifa za juu. Hiyo peke yake pia ameonekana kwamba ana upendeleo upande mwingine. Ikiwa utamchukua gavana moja useme utamuinua mkono, basi na yule mwingine pia ungemchukua ukamuinua mkono, halafu waambie wanachama na wananchi, mtanichagulia mmoja wapo ni yupi hapa ambaye tutakwenda saidiana huko juu kwa juu. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, upande mmoja anao upendeleo na upande mmoja akashindwa kumsaidia Abdulswamad ambaye amempigia debe baba mara nyingi na kumsifu na kumweka mbele sana, na ameshindwa kusema namshika mkono Abdulswamad, sasa wewe chukua mahali ambapo mwenzako amemaliza.
Naam, lakini wengi watasema kwamba huenda Abdulswamad yeye mwenyewe sio kungoja tu aidhinishwe na baba, yeye mwenyewe amekuwa akijitolea. Sijui kama imekuwa ni swala la kisiasa ama imekuwa kweli kutoka kwa roho yake. Tuliona kwamba alitetea kwa mfano wale wachuuzi ama wafanyabiashara wa soko la Mama Ngina likafunguliwa. Haya, ndio huyo tena yuazindua kwa mfano huo mpango mzima wa NHIF, mpango ambao kwa mwananchi bila shaka afya ni kipaumbele kwa maisha ya mtu yeyote yule. Basi wengine watasema kwamba ashajiweka kwenye nafasi bora, ikizingatiwa kwamba tayari ashahudumu kama mbunge kwa miaka kadhaa, vile vile yeye ni mwenyekiti wa baadhi ya kamati pale bungeni. Hivi ubabe ukoaje? Kuna yule ambaye anaweza akamtoa?
Kumtoa hakuna budi, mtu anaweza kutolewa wakati wote na mtu yoyote, lakini kusema kweli Abdulswamad ameonekana akifanya kazi kwa wananchi wake kwa eneo la Mvita, na amekuwa ni kijana mwenye bidii sana, na katika wabunge wa Pwani ambapo waloorodheshwa, mmoja wao alikuwa ni yeye namba 5 katika ile orodha ya wabunge waliofanya kazi nzuri zaidi. Ni Abdulswamad, alikuwa namba 5.
Naam.
Kwa hiyo kusema kweli bidii amefanya na ameonyesha mifano mingi sana, lakini unajua kwa sababu kuna dasturi ya ile kusema fulani tosha, fulani hatoshi, ile peke yake inaweza kumwangusha mtu ama inaweza kumuinua mtu. Lakini kama watakuwa watu wa Mvita ama County 001 itamwangalia Abdulswamad kwa yale aliyoweza kutekeleza. Kwa hiyo angeweza kutekeleza makubwa zaidi akipewa fursa. Kwa hiyo wangeamua mara moja bila yeye kutaka mtu yoyote kumuendoza ama kumshika mkono kusema kwamba yeye afaa. Yeye aweza kufaa ikiwa watu wa Mvita watakumbuka kitu alichokifanya, kitu alichoweza kutekeleza. Na wakiweza kumwangalia kiongozi mwingine anasema pengine labda huyu ameweza kutekeleza hapa, lakini yule mwenzake aweza kutekeleza zaidi. Kwa hiyo ni wananchi wenyewe wapime. Wakiamua kama wataka kutafuta kiongozi wa kuwatumbuiza watapata. Wakitaka kiongozi ambaye ataka kutekeleza maendeleo ya wananchi watapata. Ni wananchi wenyewe mwisho wataamua vile wanavyotaka kuishi kwa miaka 5 mingine.
Naam, tuzungumzie basi swala la chama cha Pwani. Tunajua kwamba tayari Amason Kingi, gavana wa Kilifi, ameanza kujitenga tenga pale, tumemwona anajitenga na chama cha ODM, lakini zamu yake pia naye inakamilika. Wengi wanasema pengine anajiweka katika nafasi bora ya kupewa nafasi upande mwingine, lakini pia vile vile wa Pwani nao mkasisitiza kwamba mnataka kuunda chama chenu ili hata kama mtashinda uongozi ama hatutashinda uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao, basi tuwe katika nafasi bora pengine siku za usoni.
Naam.
Sijui mikakati hiyo ingalipo imefika wapi?
Nafikiri tumekuwa tukisikia kwamba Gavana Kingi amekuwa na mazungumzo na vyama vingine vidogo vidogo vilioko pwani, ni vyama vya kitaifa, lakini vyama ambavyo vimekuwepo kitambo, na wamekuwa wakizungumza kwa sababu ya minajili ya kuwaleta pamoja wa pwani na kuwa na muungano ambao watakuwa na hoja moja muhimu, na hoja yenyewe ni kwamba wapwani washikane pamoja, watoe kiongozi na waweze kujiwakilisha katika nyanja za kitaifa. Hiyo ni muhimu kwa sababu ukiangalia maeneo karibu mengi nchini hapa pana kinara kutoka kila sehemu, ama tuseme kila jimbo, yale majimbo ya zamani. Ukiangalia Nyanza kuna Raila Odinga, ukiangalia Western kuna Wetangula na Mudavadi, ukiangalia Central kuna Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wengi. Ukiangalia uko Ukambani kuna Kalonzo Musyoka na kina Mama Ngilu na wenzake wengine. Sasa huku pwani inapokuwa watu wazungumzia umoja wa pwani, watu hawajaelewa kwamba kila sehemu ina kiongozi atawaelekeza watu wake kwa maendeleo.
Naam.
Na siasa tunavyokwenda kwa sasa hivi ni siasa ya muungano. Ikiwa tutaweza kuwa na kiongozi mmoja ambaye atasimama azungumzie masuala ya pwani, halafu aungane na wenzake katika nyanja za kitaifa kwa kuunda serikali, basi itakuwa na sisi tuna usemi mkubwa, tuna sauti kubwa. Lakini ikiwa kila miaka mitano pwani haijaonekana kutoa kiongozi ambaye atasimama kidete na kuungana na wenzake huko juu, basi itakuwa sisi hatuonekana kama ni watu hatuwezi uongozi, lakini uongozi tuuweza. Ni sisi wenyewe tuamue kwamba sasa tutatoa sauti yetu wenyewe.
Naam.
Tukifika juu tutazungumza na wenzetu kama wenzetu wanavyofanya, kwa sababu hata leo Bonde la Ufa wana Gideon Moi, wana William Ruto. Kwa hiyo ikiwa wengine wote wafanya, kwa nini na sisi pwani tusifanye?
Kweli. Haya.
Ni mchezo ambao watu wote lazima wacheze.
Bila shaka Maimuna, ni mchezo ambao kila mtu lazima acheze. Pwani ni kubwa, kaunti hizo zote ziko hapo. Kumbuka mtazamaji, tuko na takriban kaunti 6 maeneo hayo ya pwani kama sijakosea. Taita Taveta iko pale, Kilifi, Kwale, Tana River zote ziko pale, Lamu. Na kwa hivyo basi wanaweza wakajipanga vizuri na kutoa uongozi wa taifa hili, sio Maimuna? Basi tuachane na hayo kidogo, tuangazie swala la Caroline Kangogo. Tunajua kwamba amekuwa akitafutwa kwa takriban majuma mawili, maafisa wa polisi wamekuwa wakimtafuta, alafu leo ghafla bin vu tunaambiwa kwamba mwili wake umepatikana nyumbani kwao, pale nyumbani kwao atokako kwenye mizizi yake, ilhali mara ya mwisho tulimsikia ni kwamba alikuwa amehusika kwenye mauaji ya wanaume wawili, mmoja ni afisa wa polisi katika maeneo ya Nakuru, alafu vile vile Juja hapa kaunti ya Kiambu, kisha akapotea. Sasa amepatikana nyumbani kwao. Wengi wanauliza hivi inawezekanaje, ikizingatiwa kwamba maafisa wa polisi walikuwa wanalinda usalama nyumbani kwao ili kupiga piga macho yao asije akarejea kwao. Sijui unaonaje?
Wakesho, hili jambo la Caroline limeleta balaa kubwa sana na huzuni kubwa, kwa sababu huyu si mtu ambaye alikuwa labda hana akili nzuri. Ni afisa wa polisi, amehitimu, ana ujuzi mkubwa sana, lakini inaonekana kumekuwa na matatizo katika kazi zake ama katika maisha yake. Hili si jambo la kawaida, na mara nyingi tumesikia polisi wamepigana risasi wenyewe kwa wenyewe, mtu na mke wake, yani ndani katika idara za polisi zote twasikia tu visa vya kuuana wenyewe kwa wenyewe, ambao ni jambo la kutia wasiwasi, kwa sababu ndo saa nyingine ukisikia polisi amempiga mwananchi risasi bila ya sababu au kukosa, unajiuliza ni kwa nini.
Naam.
Lakini kwa sababu hawa ni binadamu, lazima tufikirie kwamba pengine binadamu hawa wamepitikiwa na mambo ambayo hayakuweza kutatuliwa mapema, na mwisho wake imekuwa ni athari kubwa. Sasa tukirudia kwamba mtu amekufa nyumbani kwao, Sasa tuseme alikuwa ameletwa nyumbani kwao na mtu tayari ameshauliwa, ama alijiua akiwa nyumbani kwao na wazazi wake. Kwa mtu mwenye akili yake, mwenye busara, ingekuwa ni vigumu sana kwenda nyumbani kwako kwa wazazi wako halafu uende ukajiue kwa wazazi wako, kwa sababu anajua kwa uhakika ile athari itakawapata wale wazee. Kwa hiyo ni jambo la kutia huzuni sana, lakini la kutia wasiwasi. Sidhani kuna mtoto angependa kwenda kujiua mbele ya macho ya wazazi wake.
Naam. Maimuna, tunapomalizia malizia, tumemwona kamanda wa polisi wa eneo hilo la Elgeyo Marakwet Patrick Lumumba akizungumza na wazazi kidogo tu, akawaambia wazazi, waangalieni watoto wenu, ukimwona pengine ana msongo wa mawazo ama kuna jambo linamtatiza, huenda kwa njia moja mtachangia kudhibiti swala hili. Manake kumbuka pia ni wiki hii ambapo ule mwanamume anayejiita Milimu Wanjala amejitokeza na umri wa miaka 20, anasema ameua watoto takriban zaidi ya watoto 10 amewaua, na anajitokeza kinagaubaga kukiri kwamba ndio mimi niliua. Sijui hii inamaanisha nini katika jamii yetu, watoto wasio na hatia yoyote wanapatikana wameuawa na wakatupwa kwenye msitu.
Ni vizuri hilo swali limezungumzwa la msongo wa mawazo wa kesho, kwa sababu tunapitia wakati mgumu kama taifa kwa sababu ya mambo chungu nzima yanayotokea. Lakini ukizungumzia watoto ni wale ambao wako chini ya mamlaka ya wazazi wao, tuseme wako primary school, wako secondary hapo, labda chuo kikuu kidogo, uweza ukasema wazazi watakuwa bado wanaona mtoto wao ana mwelekeo gani. Lakini ukizungumzia mtu ambaye amepitisha kiwango fulani, pengine anaishi peke yake, ama pengine yuko katika kazini, tuseme Caroline yuko kazini, ni mtu mzima, ako na familia yake. Haya masuala yangeangaliwa huko kazini, wakaangalia haswa hawa watu wetu tunawapa mpaka bunduki, ni lazima wawe wakiangaliwa, wanapitia mambo mengi. Je, wanapata msongo wa mawazo kwa kiasi gani? Ama ile kazi yao peke yao pia inawaletea shida, kwa sababu ni kazi unaangalia, unapitia mengi na unaona mengi. Kwa hiyo kwa vile wao ni mapolisi haimaanishi sio binadamu, wote ni binadamu.
Naam.
Hawa watoto inakuwa ni maisha vile yamefika. Kusema kweli, wa kesho huu uchumi wetu kwanza, huo peke yake unafanya watu waharibikiwe, na wengine wakiharibikiwa zaidi wakiwa hawana msingi wowote, si wa nyumbani, pengine wazazi wanawategemea wao, ndipo pale ukaona mtu anaweza kutoka akafanya jambo lolote. Kwa hiyo serikali pia lazima iangalie, ichunguze sana katika hizi sera nyingi wanazopitisha, athari yake ni nini kwa wananchi, kwa sababu sera zinapoundwa ni kwa sababu ya kuhakikisha yale matatizo ya wananchi katika nchi nzima yanatatuliwa.
Naam.
Lakini ikiwa kuna sera zinapitishwa zinaathiri wananchi, hatari yake ni kama hii. Ikiwa mtu hawezi kuleta hata ugali nyumbani kwake, wacha kwa babake na mamake, hiyo peke yake ni athari kubwa sana.
Naam.
Sio kila mtu ana nafasi na sio kila mtu ana uwezo, sio kila mtu ana jamaa ambaye anaweza kumsaidia.
Naam.
Na kama serikali haiwezi kujitolea kwa njia moja ama nyingine ya kuwasaidia wale walioathirika zaidi chini, basi tutaona maafa mengi sana nchini.
Ama kweli Maimuna Mwidau, mtazamaji, muda kidogo umetupa kisogo hapo Maimuna.